Ukipewa nafasi ya kuzungumzia series ambazo unaziamini zilikuwa kali sana miaka karibuni kuanzia 2017 mpaka 2019, basi mimi najua kwenye listi ya series zako basi hutoweza kuisahau series moja ambayo imefanyikia kule Spain inaitwa Money Heist. Ni moja kati ya series ambayo ilijikuta imeteka hisia za watu wengi sana duniani, hasa wapenda movie pamoja na series, kwa sababu ni kitu ambacho hawakutegemea kwamba nje ya Hollywood watu wanaweza wakafanya kitu cha ajabu kiasi hichi na kikavutia watu wengi kweli kweli. Na kama unakumbuka series hii bana, ilipoanza mwaka 2017 ilikuwa ina season 1, season 2, season 3 tena ndo ikawa imeishia hapo mwaka jana na hatujapata tena kuona. Lakini pia watu wakawa wana kiu kubwa sana ya kutaka kujua nini kitaendelea. Je, inaweza ikatoka season 4 ama ndo itakuwa imeishia pale pale kwenye season 3? Kwa kuna maswali mengi sana na watu wakaonekana wana kiu kubwa kweli kweli ya kutaka kujua nini kinaendelea baada ya pale Money Heist ndio imeishia ya tatu ama kuna nyingine inaendelea. Sasa kampuni ya Netflix sasa yenyewe ilikuwa imeahidi iwezekana hivi karibuni wanaweza wakatuletea Money Heist number 4, lakini tukaona kimya kimya, ila the good news ni kwamba Money Heist namba 4 tayari imeshamaliza kushutiwa na official release itakuwa ni mwezi wa 4 tarehe 3. Hivyo tumebakiza siku chache sana kuanza kuangalia mwendelezo wa series ya Money Heist, na hii itakuwa ni kiu ya watu wengi sana inaenda kukatwa huko. Najua unafahamu, na kama umefuatilia umeona unyama aliofanya Profesa Mondani sio wa kitoto sana, ni jambo kubwa kwelikweli, na watu wengi Profesa amewavutia kwelikweli. Lakini si profesa peke yake, bali watu wote waliopatikana kwenye Money Heist ni wengi wengi, wamefanya kitu kikubwa sana ambacho kimevutia watu wengi sana. Kama huifahamu Money Heist, basi nataka nikupe nafasi ya kuitafuta. Nenda kaitazame sasa ili uone mazito yaliyofanyika kwenye hii series. Inajaribu kuonyesha tu mbinu na mikakati ambayo inafanya na kikundi cha kihuni kwa ajili ya kutaka tu kuchukua pesa benki. Sasa benki huko wanakutana na changamoto nyingi sana mpaka wanafanikiwa kutoka, lakini walifanikiwa kutoka na pesa wakagawana, kila mtu akashika 50 zake, lakini bado serikali ama jeshi la polisi likaendelea kuwasaka kuhakikisha kwamba wahalifu hawa wanakamatwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo sasa season 4 mwezi wa 4 tarehe 3 hivi itakuwa tayari itaanza kuonyeshwa rasmi Netflix. Kwa hiyo tuwe tayari kuishuhudia mwendelezo wa series hii. Asante sana kwa kuendelea kuitazama chaneli yetu. Haya ni machache tu ambayo mimi ni mkuu wa habarisha.
Te ofrezco la libertad. Si no colaboras, 30 años. Tú decides. Inspectora.